Good morning. Atukuzwe Mungu Baba muumba mbingu na nchi kwa wema wake na kwa fadhili zake nzuri kabisa ambazo ametupa wakati huu mwema. Tunashukuru Mungu tena tumeanza juma hili jipya tunaliweka chini ya ulinzi wake Mungu, ya kwamba badi utulinde, utubariki pamoja na msikilizaji wetu na hata mtazamaji. Mahali popote ulipo, Bwana akulinde, akutunze, akubariki na akutende mema. Jina langu ni Mwinjilisti Mathew Ndeva. Nashukuru Mungu kwa wema wake na fadhili zake ambazo amenipa na ukuu wake na kibali chake ambacho kinazidi kuniandama na kuwa pamoja nami katika huduma siku zote. Majira haya tunasema hapana Mungu kama huyu, katika nyakati zote atabaki Mungu, nyakati zote atabaki Jehova, nyakati zote atabaki mtetezi, kimbilio na tegemeo na mwamba na wokovu wetu siku zote. Nasema hivi, usichoke kusimama na kituo hiki, hasa sana kwa maombi na zaidi ya yote tena kifedha na kimatoleo, ili ni mchango wako, ili tupate kusalia hewani daima, na zaidi ya yote hata kupata upenyezo na kununua transmitter nzuri itakayotusaidia kupeperusha matangazo yetu kwa njia ya FM. Na tunajua Bwana akitusaidia tutapanua wigo letu kuwafikia wengi, na zaidi ya yote maono tulionaye na ndoto Bwana atafanya itatimia kwa imani. Inawezekana. Unaweza tumia till namba hii 4561468 ndio till namba ya Radio Fortune Africa. Bwana ni mwema na amenisaidia pia nami, amenitunza, amenibariki na nimeona mkono wake ukiwa nami siku zote. Nasema hivi katika huduma wa kila siku tena wa majira ya asubuhi, jambo la kwanza ambalo ningetamani ulishike katika nukuu ya matumaini: usiwafuate watu walioanguka ama walioshindwa ama waliolemewa, na si kuwafuata tu, kufuata mashauri yao. Ikiwa unaweza fuata ushauri wa mtu aliyeanguka, je, anakushauri vipi? Si kama jinsi anakushauri jinsi alivyokwama ndivyo atakavyokuambia twende ukwame. Natamani wafuate watu ambao kwa njia moja na nyingine watakupea ushauri ulio mwema katika safari za kuendelea, ya kwamba wanakutia moyo na kukuambia licha kuwa kuna utelezi katika njia hii, lakini tukanyage hapa na hapa tunaweza vuka. Lakini si wale wanayekwambia haina haja, tulijaribu tukashindwa, je wewe utaweza? Tumejaribu tumekwama, je wewe utaweza? Jiepushe na watu walio na tabia kama hizo, maana katika safari za nukuu ya matumaini tunatamani kuona wewe ukijifunza kusonga mbele, ukijifunza kukaa mtu ambaye anajua mbele ni kwema zaidi ya mahali aliko, ukijua ya kwamba ninachokianzisha kitafaulu na kitaendelea. Na naamini jambo moja kwamba mahali wewe umefika na watu wenye hawakufika hapo, utapita mahali ndugu zako, dada na watu wa kwenyu na ukoo na babu na mababu walikosa kufika, utafika, utaenda mbali zaidi na utapokea kibali. So usikae na watu ambao watakuvunja moyo, walioanguka, wasio na matumaini na kuona ni kwamba mtaenda nao mbali. Waepuke, tafutana na jamaa na watu walio na moyo wa kutia safarini na mambo yatakuwa mazuri. Jambo la pili, katika jambo la pili tutasema hivi: Mungu wetu ambaye ametusaidia, ametupa uwezo kufika umbali huu, akusaidie kupa watu wasiokuwa waongo. Ikiwa mtu alikudanganya jana, akakudanganya juzi, je, kesho ndiye atakwambia ukweli? Jiepushe na waongo, kaa mbali na waongo. Mwambie Mungu akusaidie katika ulinzi wa neno lake, ya kwamba waongo wasipate nafasi ndani ya moyo wako, waongo wasipate nafasi ndani ya huduma wako, waongo wasipate nafasi katika kazi ya mikono yako. Kwa nini? Bwana awatenge wakae mbali na wewe, ili ufanikiwe na kuinuliwa katika safari, na itakuwa ni baraka sana wakati Bwana amekulinda na kutunza na kufanya kazi yako kuwa nyepesi, tena kazi ya kuinuliwa. Na jambo la tatu na la mwisho ningesema hivi, usiwe na uoga siku zote wa kuenda mbele. Katika nukuu ya matumaini asubuhi njema kabisa, usikae katika watu walio waoga ama wanaoogopa kusonga mbele. Bwana akupe uwezo na nguvu za kusonga mbele, hatua kubwa za baraka, yaani mbele yako ni nzuri kuliko hata mahali uliko. Bwana akufanikishe kesho yako kuifanya kubwa, na siku zote uamkapo asubuhi, jitie moyo ya kwamba ninapoenda mbele nitafaulu, ninapoenda mbele nitainuliwa, ninapoenda mbele nitajenga, ninapoenda mbele watoto wangu watasoma, ya kwamba nimo miongoni ya watu wasiorudi nyuma, tumo miongoni wale watu wanaenda mbele pasipokuwa na uoga wowote. Baba akubariki, akutende mema, akuinue na akutende makubwa Kwa ajili ya nukuu ya matumaini. Asante na karibu. Mwinjilisti Mathew Ndeva ndio jina langu, sauti ya kifalme ndani ya nyumba. Nasema asanteni na Jehova watende mema na juma liwe la baraka. Endelea kusimama na kituo hiki na Bwana atawabariki sana. Till namba yetu ni 45 61 468 ndiyo till namba ya Radio Fortune Africa. Mungu ni mwema na ametenda mema. Asante na karibu sana tena, karibu tena. Haleluya. God bless you.